Kanali, asante sana kwa muda wako. Hivi tunavyozungumza ni kwamba kuna watu wanavaa mavazi ya kijeshi na mnawaona, mnawatazama tu, si ndio?
Ni kweli kwamba wapo watu hivi sasa wanaendelea kutumia mavazi hayo, na sio kuvaa tu, wengine wanayauza kabisa. Ukipita kwenye baadhi ya maduka ya wafanyabiashara utaweza kujionea wanayavaa. Lakini kwa nini tunawaangalia? Tumewaangalia kwa sababu ndio maana leo tunatoa ufafanuzi, na ufafanuzi huu tunaotoa leo kwa sababu inawezekana baadhi ya wananchi hawana uelewa huo, hawafahamu kwamba kuna katazo la sheria zinazokataza. Tuna sheria tatu zinatukataza kuvaa hayo mavazi. Lakini kwa kufanya hivi sisi tunatumia utawala wa kisheria, rule of law, na tukaona ni busara. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania likaona si vyema kuanza kukusanya hizo nguo bila kuwashirikisha wananchi, kukaa nao mezani kama tulivyokaa, kushauriana. Tukaona ni namna gani bora ya kuweza kuzirejesha hizo nguo, kwa sababu kama mnavyojua zitatumika katika mambo mbalimbali, katika utapeli, katika ujambazi na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo wapo, lakini nadhani baada ya siku 7 ambazo tumetoa kuanzia hii leo, mavazi hayo nina uhakika au tuna uhakika kwamba yatakuwa yamepungua huko yalipo, na tunasema atakayekuwa amebaki nayo basi huyo ana nia ovu na ana lake jambo.
Tumeona pale kuna namna ambavyo umesema kuna wanaowashonea mavazi yanayoendana na labda nguo za jeshi, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akashona nguo kama yako hiyo uliyovaa sasa hivi, Lieutenant Colonel, lakini haina rangi hiyo, ama inaweza ikawa na tafsiri gani hasa?
Tafsiri ya hiyo kauli niliyotoa ni kwamba anaweza kashona mavazi kama haya nilionayo yasiwe na rangi ya majeshi yetu na taasisi nyingine za ulinzi na usalama. Huyo hatumgusi wala hatuhusiani naye. Tunayehusiana naye ni yule ambaye anavaa mavazi yale au anashona. Na zipo taasisi kama nilivyosema, mtakuwa mmekwisha ziona, ambazo zina watumishi wake wanavaa mavazi, hasa hasa tunaposema mavazi yale yenye mabaka mabaka, tunaita combat au vazi la medani. Mavazi hayo sana sana ndio yanapendelewa sana kushonwa na kutumiwa. Sasa katika yale taasisi hizo tunaziomba, kama tulivyosema, Watanzania wote, wananchi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa heshima, kwa sababu hili jeshi ni jeshi la wananchi wa Tanzania, hili ni jeshi lao na hiki ni chombo chao cha ulinzi. Tukaja kwamba tunawaomba kwa heshima, kwa unyenyekevu na kwa upole kabisa kwamba wazirejeshe. Kuna mavazi mengi ya kuvaa haya sasa ambayo sheria inakataza, tuachane nayo. Na hii si kwamba ni Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeamua tu na kukurupuka na kusema, hapana. Tumefanya tathmini, jeshi limefanya review kuangalia katiba na sheria zinasemaje. Lakini kama muda kidogo ukiruhusu, nikupeleke moja kwa moja kwenye sheria mama ambazo zinakataza. Na kifungu cha 178 kifungu cha sheria ya kanuni ya adhabu, ni sura ya 16, Penal Code. Kifungu hiki ilifanyiwa marejeo mwaka 2022, mwaka jana. Inakataza kwenye kifungu cha 178 kifungu kidogo cha pili katika mabano, kinawakataza wasanii kuvaa mavazi hayo, mavazi yanayofanana nayo au yana uelekeo wa kufanana hayo. Lakini kwa kutambua umuhimu wa wasanii, umuhimu wa kazi zao, na sisi tunawapongeza sana na kuwaheshimu sana wasanii. Baadhi yao ambao wanatumia mavazi yao, sheria inasema wafuate taratibu za kuomba vibali, wazitumie katika wawapo kwenye majukwaa. Na vibali hivi ni kupitia Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini pia kuna wafanyabiashara. Wafanyabiashara wale ambao wanataka kuuza, wanataka kuagiza, sheria inasema kwamba Inspector General wa Polisi ndiye atakayetoa kibali kupitia kifungu hicho cha 187 na sheria ya hiyo pia ya sura ya 16 katika mabano 3. Lakini kwa taasisi nyingine ambazo zinahitaji kuvaa mavazi yanayofanana na hayo, ila kwa muda au kwa kipindi fulani, sheria imempa mamlaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na
Naam.
Yeye ndiye atatoa kibali.
Nikushukuru sana kwa muda wako Lieutenant Colonel Gaudensia Ilonda. Asante sana kwa kutoa hiyo tahadhari kwa upole namna hiyo.
Nakushukuru sana, asante sana.
Naam, mtazamaji, ikiwa ni tahadhari hiyo, tukiendelea moja kwa moja na